Na mtazamaji, shule za humu nchini zinaanza muhula mpya mwaka huu kuanzia hapo kesho.
Na serikali imetoa hakikisho kuwa wanafunzi hawatazuiwa kuingia shuleni licha ya kutokuwa na karo, huku waziri wa elimu George Magoha Profesa akisema fedha zimetolewa kugharamia operesheni za shule za umma.
Mwanzo mwingine wa muhula wa shule unawadia kwa wanafunzi na wazazi, na mbio za kununua vinavyohitajika zimeshika kasi. Mzigo mkubwa unaonekana kuwalemea wazazi kutokana na athari ya janga la korona na gharama ya juu ya maisha, na kupelekea wazazi kutumia fedha zaidi kugharamia masomo ya watoto wao.
I feel as if a common mwananchi is being pressed in a way that something has to be done, at least for him also to get breathing space. Because if things go on as the way they are, they are going to be terrible.
Bei ya school uniform, vitabu nini, it's not more favorable. As in, unaweza pata viatu unauziwa bei ghali, then unaona na wazazi wengine hatupati pesa zenye zinafaa.
Mbali na vifaa na rasilimali nyingine zinazohitajika, changamoto za kulipa karo pia ziko.
Kaa tunafinywa sana sababu unaona wanafunzi wanaenda short period of time, but school fees tutalipa pesa mob.
5 meters.
Serikali hata hivyo inashikilia kuwa hakuna mwanafunzi atazuiwa kuingia shuleni kwa sababu ya kukosa karo, haswa katika shule za upili. Shilingi bilioni 16 tayari zimewasilishwa kwa shule za sekondari nchini kugharamia masomo.
A Kenyan child is going to report to a Kenyan school being run by a Kenyan teacher. And Kenyan money has been paid to make sure he is not sent home. So let us not hear that somebody has decided that he or she has his own school and that the child should go and look for money. Let us be reasonable, because parents have really tried. People have lost jobs.
Usimamizi wa shule pia umeshauriwa kupunguza gharama ya sare za shule.
Na hiyo kweli sio halali. Turudi nyumbani, tuangalie zile barua zetu za kuita wanafunzi kuja form 1. Waziangalie tena waone ni nini kile ambacho tumeweka pale ambacho kitazuia mtoto kuja shuleni.
Muhula wa kwanza utadumu kwa wiki 10 huku baadhi ya masharti yaliyokuwepo wakati wa kuzagaa kwa virusi vya korona yakilegezwa.
Let schools engage in the normal co-curricular activities so that we don't say that the year is very short, everybody must stay in class and learn all the time.
Kuondolewa kwa baadhi ya masharti hayo pia kunaashiria kuwa wazazi huenda wakapata fursa ya kuwatembelea watoto wao katika shule za mabweni, hatimaye kuhakikisha kuwa elimu inarejelea hali yake ya kawaida kufikia mwaka wa 2023. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, Nairobi.